Ni Jumatatu tulivu, nipo na mwamba Dosa. Dosa mchambuzi wa soka. Dosa timu yake ni Yanga, wanamuita Dosa wa Yanga. Leo nipo naye hapa kuzungumza machache baada ya jana kuona michezo miwili iliyopigwa. Wa mapema zaidi ulikuwa ni Simba dhidi ya Azam, ilikuwa ni Mzizima Dabi ambaye Simba ameweza kupoteza kwa mabao 2-0. Lakini Yanga aliweza kuibuka na ushindi dakika za jioni kweli kweli, bao moja na akiweza kujiondokea na alama tatu katika vile viporo. Huyu mtu wa nyuma itakuwa ni kazi sana kumfikia. Niko na Dosa. Dosa, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwema kabisa ndugu yangu.
Kwema, alhamdulillah.
Heli.
Heri.
Leo umepiga kanzu leo.
Jumatatu leo.
Jumatatu leo.
Disemba 8.
Disemba 8. Bwana Dosa, uko timamu?
Leo Disemba 8.
Kuna maswali leo.
Ngoja basi, twende taratibu. Leo Disemba 8.
Kesho tunapumzika.
Kesho Disemba 9.
Tunapumzika.
D9. Kesho ni siku ya kumbukumbu ya Tanzania kupata uhuru.
Ndio.
Mwaka 1961 tarehe 9. Mwezi nimesahau, ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Bendera ya uhuru tulipandisha mkoani Tanga, eneo linaitwa Tangamano. Kasome vizuri historia.
Okay.
Ndio maana sisi Wanatanga tunakuwa na tunajimwambafai sana.
Okay.
Kuna namna tumelichangia taifa hili leo kufika hapa tulipofika.
Ndio.
Kwa hiyo kesho na wakukumbusha wewe na wakumbusha watazamaji wako.
Ndio.
Kesho ni 9 Disemba.
Tupumzike nyumbani.
Kesho ni 9 Disemba.
Usisahau kuambia hilo.
Mimi nakwambia kesho ni 9 Disemba.
Wasahau.
Au mengine ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Okay, sawa. Dosa, jana tuliweza kushuhudia michezo miwili. Mchezo wa mapema ulikuwa ni Mzizima Dabi. Simba ameweza kupoteza tena katika uwanja wake wa nyumbani mara sita mfululizo kwa sasa hivi kama sikosei. Anashindwa kupata matokeo yalokuwa mazuri ya alama tatu na maanisha. Dosa, una kitu gani na mchezo ule jana umeuonaje na una kitu gani cha kuambia wana Simba, lakini unawapongeza wapi Azamu kwa namna walivyobadilika? Wameanza ligi vibaya, sasa hivi unaona kama wanaimarika na timu inacheza kwa mshikamano.
Yes. Yes, yes, yes. Mechi bora sana. Mechi nzuri, mechi kubwa. Mechi ambayo iliwavutia wadau wengi wa soka Tanzania.
Ndio.
East Africa Mashariki na Kati, Afrika kwa ujumla wameenjoy mechi ya Simba vs Azam. Dipo
Ndio.
nimewapongeza sana Azam.
Ndio.
Florent Ibenge amefanya assessment yake vizuri, ametengeneza approach yake nzuri, amekwenda kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Sio jambo dogo.
Ibenge kwa mara ya kwanza kachukua alama tatu
Sio jambo dogo
kwa Simba.
Azam kumfunga Simba. Sio jambo dogo na sio kitu kirahisi.
Anaweza Yanga tu peke yake.
Sio jambo dogo na sio kitu kirahisi kwa Azam FC kumfunga Simba Sports Club.
Ndio. Tushazoea Yanga.
Kwa hiyo mimi nachotaka kukwambia, Azam alistahili kushinda.
Azam.
Alistahili kushinda.
Okay. Ndio maana jana wakanipiga dana dana.
Asikukupiga danadana kwa sababu kabla ya mechi nilizungumza na wewe.
Ulikuwa tayari ushajua matokeo. Ndio.
Licha ya kuwa wana Simba wanakizungumza kikosi chao kwa namna yake baada ya kumfunga Mbeya City goli 3.
Ndio.
Baada ya Bajaber kufunga goli mchezo dhidi ya Mbeya City.
Ndio.
Uliniuliza ile swali, nikakwambia kipimo sahihi cha Simba kinaanza dhidi ya Azam.
Ndio. Ligi kuu imeanza pale.
Pale ndio Simba ameanza ligi.
Okay. Kapata machungu, maumivu.
Mechi ambayo hawatosahau wana Simba.
Mwaka jana iliwakosesha ubingwa.
Lakini kaangalie Azam, kamwangalie Simba. Simba anafungwa, watu wengi sana wamefurahi. Wengi sana.
Wamefurahi hujafurahi?
Si ndio katika watu wengi?
Ya, hujafurahi.
Yaani katika wale watu wengi
Na wewe umo.
Simba kufungwa na mimi nimo.
Na wewe umo.
Ngoja niseme na mimi nimo. Nimefurahi kwa sababu ya utani wa jadi.
Mbona?
Kwa sababu ili Yanga afurahi ni lazima Simba afungwe.
Okay. Okay.
Na ili Simba wafurahi ni lazima Yanga afungwe. Ndio maisha yetu, ndio tamaduni zetu.
Utamaduni. Unaniambiaga mpira unaoangalia kwa umakini na kusikiliza kwenye uchambuzi.
Sana. Sana.
Simba wamefeli wapi jana?
Simba matatizo yao, udhaifu wao ni ule ule, haujabadilika jana.
Simba ni ile ile.
Simba ni ile ile. Na moja ya tatizo kubwa la Simba ni eneo la umaliziaji. Sio kwamba jana wamecheza vibaya. No. Simba jana walishindwa kuimaliza mechi. Sio kwamba wamecheza vibaya. Ila Simba jana wameshindwa kuimaliza mechi.
Ndio.
Timu kubwa hizi Yanga na Simba, plani yao ni dakika 45 za mwanzo. Mkishindwa kumaliza mechi kipindi cha kwanza, huko kwingine kote mtasubiri msaada wa mwamuzi au msaada mpinzani kufanya makosa ambayo si ya kimpira.
Umesema huko mbele kinakuwa inaweza ikawa nimepapenda hapo.
Wapi?
Inaweza ikawa msaada wa mwamuzi au
Nimesema vilabu hivi viwili target yao, malengo yao ni kumaliza mechi kipindi cha kwanza.
Ndio.
Nikisema dakika 45 za mwanzo.
Ndio.
Maneno vizuri.
Ndio.
Wakisubiri mpaka dakika 45 kipindi cha pili, wanaweza wakasubiri msaada wa mwamuzi.
Msaada wa mwamuzi.
Ama wanaweza wakasubiri makosa ambayo sio ya kimpira ya timu pinzani.
Sawa, hilo swali nalitunza. Tutakutana kwenye session ya pili. Tuendelee ndugu.
Umeona vizuri? Kwa hiyo mimi ukiniuliza Simba amefeli wapi?
Ndio.
Moja eneo Simba alofeli ni eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Mimi nishamuona moja siku ambayo Elia Mpanzu alicheza vizuri ni siku ya jana. Cheza vizuri sana.
Combination nzuri yeye na Morris Abraham.
Wamecheza vizuri. Morris usimtaje. Morris usimtaje kabisa.
Ndio.
Lakini wamaliziaji wa Simba ndio wanaiangusha Simba.
Matola alifanya kazi yake kwa 100%.
Wachezaji nazungumzia.
Okay. Mbinu nazungumzia.
Kwa sababu kaangalie ile rebound aloipiga nani? Elia Mpanzu ikaja ikamkuta nani? Mutale.
Mutale, Bounce.
Si maiona ile? Ile utakiwa ufunge mechi kama hizi. Mechi kama hizi wachezaji ndio wanasababisha viongozi watukanwe.
Wachezaji wanawasababishia viongozi wao watukanwe.
Mechi kama hizi. Sababu umepata nafasi, ngoma imepiga posti, imekuja mguuni kwako. Unafanyaje wewe unatoa nje?
Imekuuma wewe kama mtu wa mpira. Kwa nini anashindwa kushinda goli pale eh?
Unanilazimisha niseme imeniuma. Kwa hiyo moja eneo ambalo Simba hawajanufaika siku ya jana ni eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Leo na moja Kibu naye ilipigwa hivi akaleta kichwa kwa ndani, pia wakakosa. Lakini Azam na wao walitumia makosa ya Kapombe. Unajua Saduni licha ya kuwa ni Azam lakini ni mwananchi.
Unasema? Hebu rudia tena hapo kidogo.
Saduni licha ya kuwa yeye ni Azam lakini ni mwananchi.
Dosa unatupa kodi. Hii haijawahi kutokea hii.
Na ndio maana baada ya kina Suleiman Nado kufanya utoto mwingi, baada ya kina Faisal Salum baada ya kuwa wanatakiwa takiwa tena na timu ya Simba kufanya utoto mwingi, angalia Saduni alivyoingia, alivyobadilisha ile mechi.
Ndio. Peke yake na kama man of the match
Si ndio jana kama man of the match kacheza dakika ngapi?
Ameingia dakika 80 na ngapi? Dakika 80.
Almost dakika 10 kacheza.
Dakika 80.
Lakini kawa man of the match kwa sababu aliingia akiwa amini hii ndio mechi mimi ya kunitoa.
Anachagua kumpa pasi.
Sasa unafanyaje? Silikuwa mpe Fei kwa sababu akiona mimi nikimpa Fei, Fei pia atashindwa kufunga.
Anawaburuza tu. Nangu yuko wapi? Huyu hapa. Kapombe huyu hapo. Hii hapo.
Lakini Bipo waambie Simba hawawezi wakaenda kwenye mashindano makubwa ikiwa wachezaji wao ni kina Kapombe.
Hawezi kuwa
Kwenda kwenye mashindano makubwa wachezaji wakiwa kina Kapombe.
na hawezi kupata ushindi.
Wakiwa wachezaji kina Kapombe, kina Mukwala.
Ndio.
Hawawezi, lazima wabadilike. Wanahitajika wachezaji ambao one mistake one goal. Lakini kwa vile ambavyo wanaendelea, Simba watateseka sana.
Simba atateseka. No.
Simba watateseka. Watateseka kweli.
Watu wanasema huu msimu ni kama ulikuwa ni wa kwao kutetea kufufua mafufuo ya ubingwa, na hata msemaji pia alisema Kwamba NBC ni ya kwao. Sasa matumaini yameanza kukatishwa mapema. Lakini japo tunajua ligi ni mchakato mrefu, tunajua ligi zetu hizi na watu walivyojipanga na watu walivyojipambanua kiuchezaji. Ukimwangalia Singida, tumemwona TRA, tumemwona Azam, tumemwona Yanga mpinzani wake mkuu. Wachezaji wanacheza vizuri zaidi. Nadhani hata hii mechi ya Mbeya City wakirudi kule Sokoine inaweza ikawa ngumu. Huoni kama ni timu mbaya, ni ligi kuu imeimarika. Ligi kuu ni ngumu wanakwambia kuliko michuano ya klabu bingwa. Wewe unasemaje hapo?
Kwa mechi zinavyoendelea kwenda, kauli yako itanitia tamaa.
Kauli yangu kwamba
Itanitia tamaa. Itaniaminisha kwamba CAF Champions League sio ngumu kuliko ligi kuu NBC.
Kwa sababu sio mchezo mwamba kupata goli mbili ligi kuu.
Sio mchezo.
Wewe unajua kama mtu hajajifunga mwenyewe.
Nipo. Simba kapoteza dhidi ya Azam, sio kawaida yake.
Ndio. Ndio.
Simba ana mchezo dhidi ya Singida Black Stars. Na unajua Singida akicheza na Simba. Simba ana mchezo dhidi ya Tabora.
Ndio.
Simba ana mchezo dhidi ya TRA.
TRA kuna mwanangu mmoja anaitwa Chobwedo, unamjua?
Simba haizi kuwa bingwa.
Simba hawezi kuwa bingwa kwa staili hiyo ilivyo.
Haizi kuwa bingwa. Hawezi.
Kwa hiyo unamaliza vipi kwa Simba hapa tuame?
Kwa Simba mimi nafikiri
Ndio.
wachezaji wameingia kwenye mkumbo wa mashabiki.
Mchezaji?
Wameingia kwenye mkumbo wa mashabiki.
No.
Kwamba wachezaji hawana imani na mtu ambaye wanaimbwa na mashabiki. Kwa hiyo nusura ya Simba ni lazima wakubaliane kwamba chairman aachie timu.
Unasema?
Nusura ya Simba ni lazima chairman akubaliane kelele za mashabiki wake. Akubali kelele zinazopigwa na baadhi ya viongozi wenzake waliotoka ndani ya Simba, aachie timu ili tujue nani mchawi.
Ili tujue nani mchawi. Okay.
Lakini akiendelea vile, Simba itazidi kuingia shimoni.
Simba?
Itazidi kuingia shimoni.
Bwana, hayo ni maneno ya Dosa mchambuzi. Dosa timu yake ni Yanga. Tunahamia upande wa Yanga sasa. Jana Yanga ameweza kupata goli moja dakika za jioni kweli kweli dhidi ya Coastal Union, timu yako ya nyumbani hiyo. Mchezo uliuonaje mpaka kufikia pale wanaweza kupata goli timu ya Yanga?
Wana Mango,
Mchezo uliuonaje?
mechi ngumu. Mechi ilikuwa bora sana.
Ndio.
Mechi ya kiushindani. Mechi ambayo kama Yanga hawakuamini kama watapata matokeo.
Ndio.
Lakini mimi nafahamu mechi ya Yanga na Coastal Union away haijawahi kuwa nyepesi.
Ndio. Kabisa.
Mechi ya Yanga na Coastal Union away haijawahi kuwa rahisi.
Wana mangushi.
Yanga haijawahi kushinda kiwepesi. Moja timu ambayo inamsumbua Yanga away ni Coastal Union.
Haijalishi unachezea wapi.
Angalia jana Coastal alivyocheza. Angalia Coastal jana namna anavyowalinda Yanga. Anavyo surprise kwa mashambulizi ya counter attack.
No. Sio mchezo jana. Nikasema ikatumia hivi kipindi cha pili ilivyobadilika, akasema hapa tutumie mfumo kama wa Kiarabu, tunaenda wote tunarudi wote.
Ile ndio ilikuwa njia pekee Yanga kushinda ile mechi. Wamepambana sana.
Sio mchezo baba.
Wamepambana sana. Katikati ya uwanja kuna binadamu mmoja alikuwa anaitwa Grison Gwalala Triple G.
Yule
Nimetumia dakika 90 jana kumwangalia. Nikasema kimoyomoyo, Engineer Hersi, sikupangii. Lakini toa Conte chukua Gwalala.
Yaani ilikuwa ni hatari baba. Ulimi wa mbwa.
Kimoyomoyo nikasema Engineer sikupangii. Ondoa Conte chukua Grison Gwalala Triple G. Babu, kamwangalie Gwalala alivyocheza.
Ndio.
Eneo la katikati la Yanga lina Maxi,
Lina abuya.
lina Abuya, juu lina Dumbia. Coastal Union wana mtu mmoja anaitwa Grison Gwalala.
Zuia au mipira isipenye.
Alafu yule mwanaume niliposikia akaomba jezi namba 17 ile afanana na yule mtu mmoja anaitwa Triple C. Yaani Grison Gwalala jana kafanya mashabiki wa Yanga wamtukane Max Nzengeli.
Ndio.
Kafanya jana Dumbe aonekane si kitu chochote ndani ya dimba.
Ndio.
Kafanya Dumbia naye nani Pacome naye aonekane hayupo kwenye kiwango chake.
Sio mchezo jana.
Mimi ukiniuliza Coast jana alikuwa bora kuliko Yanga.
Pacome jana katoka pembeni, kaenda huko kaamua bora arudi kati.
Kila anapokwenda, kila anapokwenda, kila anapokwenda
Ndio.
wana Mangush wanapiga man to man. Weka mguu mimi niweke shoka.
Hatari sana.
Wale ndio Coastal Union.
Wana Mangush wale.
Wana Mangush.
Umefurahishwa sana jana namna ilivyochezwa.
Mimi mechi, unajua mechi kama hizi makocha wa Yanga na Simba wanatumia kama mazoezi.
Upinzani.
Kwa hiyo unapopata mazoezi magumu kama haya, wanatafakari CAF Champions League itakuwaje?
Itakuwaje? Sio mchezo jana. Watu wanapata goli moja wanasema da, hii vipi?
Na angalia goli moja ile imepatikana muda gani? Sio goli moja tu, muda gani?
Dakika 88.
Yule anaofunga mwenyewe anaenda kupiga magoti kusujudu. Wewe unafunga kosa unaenda kupiga magoti kusujudu.
Sio mchezo mwangu.
Yule anaenda kufunga anaenda kwa mashabiki anakuambia niko sina deni. Babu, Coast hatari.
Sisi nimekwambia ligi kuu ngumu.
Lakini Coast zaidi.
Costi?
Zaidi.
Ile goli vipi yule? Halina shida.
Goli clear, goli clear, goli clear.
Goli clear. Utengenezaji wenyewe.
Goli clear. Unajua kila siku nakuambia Bipo, Yanga wananufaika sana na Pacome.
Ndio. Ndio.
Mwangalie nani? Kuna baadhi ya wachezaji jana wamekosa sana nafasi za wazi.
Ndio.
Na kuna moja namuona kabisa Pacome anaziomba lakini watu wananyima, hawatoi. Lile goli kaliangalia vizuri namna lilivyotengenezwa. Lazima Pacome amehusika kwa kiasi kikubwa. Ile pasi kutoka katikati kwenda kule pembeni kuja hivi imetoka kwa Pacome Zouzoua.
Yeye ndio aloanzisha.
Kwa hiyo Yanga wanahitajika kila dakika, kila second wamwombee Mungu Pacome awe kwenye ubora wake
Ndio. Ili mradi uendelee kupata matokeo chanya.
kunufaika.
Okay.
Lakini jana namna Coastal Union walivyocheza, namna Coastal walivyoblock, wanavyopiga counter attack, utazani wao ndo Yanga.
Okay. Tazani.
Lakini Coast ukiwaangalia vizuri zile jezi walizozivaa na yule mdhamini wao walomvaa, yani Coast wakatoa kivuli cha Coast wakajiona sisi ni
Kama unataka kumaanisha nini hapo? Mnyama. Mimi sitaki niende huko bwana.
Bwana, watu wangu wa nyumbani, Coastal Union licha ya kupoteza jana, lakini moja ya mechi bora ambayo jana mlitupa ni ile dhidi ya Yanga.
Ndio.
Mechi ambayo tunaweza tukakaa tukadisiana tukafurahi kabisa Yanga. Lakini Yanga na sisi tumeshinda, tumeendelea kupanua wigo wa kutafuta ubingwa tena dhidi ya mtani wetu Simba Sports Club. Na huu ubingwa Bipo itakuwa ni watano
Ndio. Ndio. Watano mfululizo. Na bado kuna mshikaji anaenda kuchukua vyuma viwili tu.
Januari.
Januari wapi yule anamaliza kabisa kama ilivyokuwa kwa Ikua.
Si ndio anakuja Januari?
Si ndio? Inasemekana jamaa kashamaliza.
Elsi.
LC anakuambia anachukua mshambuliaji. Wanakuambia mshambuliaji fulani hivi asiyotulia.
Yeah, of course, of course.
Yaani namba 9 yumo, 10 yupo, pembeni yumo.
Yanga, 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 Yanga unajua tuna washambuliaji wawili lakini bado hawajawa wakatili kwa nyavu.
Ndio.
Bado hawajawa tishio kwa wapinzani. Unajua kuna mshambuliaji ukiwa naye mmoja hata akiwa majeruhi akina anaweza kaja akakupa magoli.
Kama kitambala.
Si unaona vizuri? Mfano Yanga tulikuwa tunamchezesha Fiston Kalala Mayele licha ya majeruhi lakini bado anatuofa matokeo.
Miguuni. Ndio.
Leo tunamchezesha Dube, tunamchezesha na Boyeli, lakini bado tuna struggle kupata matokeo. Kwa hiyo mimi unaponiambia nini kifanyike, ukiniambia mchezaji atakayekuja akiwa ni mshambuliaji, lakini awe mshambuliaji ambaye atamzidi Dube, awe mshambuliaji ambaye atamzidi Boyeli, awe mshambuliaji ambaye nafasi mbili goli moja. Mimi nimeangalia jana mpira sehemu na mashabiki wengi wa Yanga wanaambia nenda kaongee kumwambia viongozi wa Yanga azungumze na Ikua.
Ndio. Ndio. Huo.
Azungumze na Ikua.
Celestian.
Lakini aende akazungumze na kina Dube.
Ndio.
Dube jana kwa sababu amefunga jana, lakini asingefunga lawama pia lingekuwa la kwake.
Ndio. Okay.
Ecua jana ni kwa sababu timu imeshinda, lakini timu isingeshinda jana watu wasingemsahau siku ya jana.
Na bado changamoto yake ile ile kwa kushinda kutumia nafasi vizuri.
Ile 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 anao nao sana, alafu cross zake hazibadiliki.
Ndio.
Na azibadiliki akicheza na Raja, azibadiliki akicheza na Farabati, azibadiliki mpaka akicheza na Coastal Union. Kwa hiyo ni lazima atafute vitu ambavyo yeye mwenyewe akikaa ataona mimi nikivifanya timu itanufaika.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusiana na Ecua, Ecua bado either hana kiwango bora ama hajaingia vizuri kwenye timu. Lakini mpaka sasa Ecua haja deliver chochote ndani ya club.
Okay. Kuwa bado performance yake iko chini.
Haja deliver chochote kwenye club.
Okay.
Hey.
Sawa sawa. Kwa tunamalizaje hapa? Kwa Yanga kuna namna wanapaswa kufanya maboresho kuimarika zaidi kwenye kikosi chao.
Yes. Moja eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Lakini eneo la namba 10. Namba 10 tunao, yupo namuona Celestine nani Dumbi anaweza kucheza kama namba 10.
Ndio.
Lakini nimemuona Kouma, Yasin Kouma bado pia hawajakuwa chachu. Bado pia hawajakuwa mwiba kwa wapinzani. Kwa hiyo kuna namna ya kufanya kwa viongozi wa kuona kama patakuwa na tija ya kuongeza mtu basi namba 10 na namba 9, tusikose mtu mmoja wapo kuja kutusaidia kutupeleka robo finali ya CAF Champions League. Huku kwenye ligi huku hakuna mashaka. Huku hakuna mashaka.
Mnatunza energy tu, moja mbili mmemaliza.
Huku hakuna mashaka. Yoyote atakayekuja mambo ndo kama haya.
Na mnatunza energy kwa sababu ilikuwa inakaribia nasikia.
Ipi?
Ilikuwa 9. Watu wakaanza kutunza energy. Kwenye ligi anacheza hivi hivi.
Kwa hiyo bipo tunakwenda kwenye international break.
Ndio. AFCON.
AFCON hiyo. Na inachezwa mwezi huu wa Disemba.
Disemba.
Tutakuja tukiwa imara zaidi.
Tutakuja?
Tukiwa imara zaidi.
Yanga au Simba?
Tutakuja tukiwa imara zaidi.
Yanga au Simba?
Tutakuja tukiwa tuko imara zaidi.
Wakina nani sasa?
Sisi.
Sisi nyewe wakina nani?
Sisi.
Bwana Dosa, shukrani sana.
Mangungu aende abaki.
Sijui nimeona juzi.
Aende, aende.